Nafikiri unasikia zile kauli za kwamba amenyang'anywa tonge mdomoni. Hizo kauli zinafanya kazi bwana, ziko wazi sana, na hivi sasa ni usajili ambao unaendelea na ni mwendo wa kuweza kunyang'anyana matonge mdomoni. Wakati unamsubiria airport, mtu ameshakwisha kuweza kutambulishwa huku ameshavalishwa na jezi, ameshapewa mkataba wa miaka 3, miaka 2, nyie mmebaki mpo airport, mnawasiliana na wakala wa mchezaji. Haya ndio mambo ambayo yanafanyika kwenye kipindi kama hiki, na ndo kipindi cha kila timu kuweza kuonyesha makucha yake kwamba sisi tunamchukua huyu, nyie pambaneni mtakavyopambana, ila mwisho wa siku nguvu ya pesa ndio ambayo itatumika. Ni hicho ambacho wamekifanya klabu ya soka ya Yanga mara baada ya kuweza kuwapiku Simba waliokuwa wakimsubiria mchezaji, na badala yake ametambulishwa upande wa pili kwa maana ya Yanga kule. Yale yale ambayo Simba walishawahi kuweza kuwafanyia kwa Rally Bwalya, pia kwa Luis Jose Miquissone, ila kwa Rally Bwalya ndo ilikuwa hatari zaidi kwa sababu Bwalya alisubiriwa na Yanga ila akapokelewa na Simba, akaenda kusaini kandarasi ya kuweza kuitumikia Simba. Hizo ni taarifa tu ambazo nimekupenyezea na ni mambo ambayo huwa yanafanyika katika kipindi hiki cha usajili. Kwa hiyo Yanga ni kama wamelipiza kisasi hivi kwa kile ambacho wameweza kuweza kuwafanyia wekundu wa Msimbazi Simba. Jiunge kwa kusubscribe, nitakufahamisha hapa ni nani ambaye Yanga wamemnyang'anya na wamewanyang'anya tonge Simba mdomoni, na ni ruksa pia ukimkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako pia, kwa pamoja wote tuweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea. Kazi yangu ni moja tu, kukufahamisha, na nipo tayari kwa ajili ya hilo. Usajili ndo kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Vilabu vinapambana, vilabu vinaongeza nguvu ya wachezaji kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa 21 22. Yanga ni timu ambayo wamepania au wamepanga kuweza kufanya vizuri kwenye msimu huu kwa sababu ndio matamanio yao kila msimu, ila mambo yanaenda ndivyo sivyo. Sasa kwa usajili ambao wanaofanya basi huenda mambo yakawa vile ambavyo wanatamani. Yanga tayari imefanikisha kumnasa kiungo mshambuliaji wa UD Songo ya Msumbiji Jimmy Julio Ukonde ambaye ataitumikia klabu hiyo kwa msimu ujao wa ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na mashindano ya kimataifa ambayo Yanga inashiriki. Na taarifa zinaeleza kwamba Yanga wamewaponkonya Simba tonge mdomoni kwa sababu mchezaji huyo alikuwa anatajwa kwamba Luis Jose Miquissone ndiye kama alikuwa akiunganisha hivi dili liweze kukamilika la mchezaji huyo kuweza kujiunga na Simba, ila kiungo huyo ametua nchini na akasaini mkataba wa kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga. Licha ujio wake ulifanywa siri sana, ila alikwisha kuanza maisha mapya ndani ya kikosi cha Yanga na alipokelewa ama waliweza kupokea viongozi wa klabu hiyo ya soka ya Yanga. Kwa hiyo zile ndoto za Simba na Luis Jose Miquissone ambaye alikuwa anatajwa kwamba ndiye alikuwa akiunganisha dili hilo au kujaribu kuweza kufanikisha usajili wa mchezaji huyo ukawa umekwenda kombo. Ukondo ambaye ndiye alikuwa pacha wa kiungo pia mshambuliaji wa Simba Luis Jose Miquissone amewahi kuja nchini ikiwa ni lengo la nyota huyo kwa ajili ya kuweza kusajiliwa. Ana urefu wa mita 1.60, ana uwezo pia wa kucheza nafasi ya kiungo wakati na kiungo mshambuliaji. Sikiliza hizo sifa za mchezaji. Hata hivyo pia taarifa zimeeleza kuwa Luis Jose Miquissone alikuwa akiwashauri Simba wamsajili mchezaji huyo kutokana na ubora ambao amekuwa akiuonyesha uwanjani. Ni jambo la kawaida sana mchezaji kushawishi uongozi kumsajili mtu fulani, kwa sababu hata Yanga mtu kama Fiston Mayele anatajwa sana, Mukoko Tonombe pamoja na Tuisila Kisinda wameshawishi mchezaji mwenyewe na kushawishi uongozi pia wa benchi la ufundi kuweza kumsajili mchezaji huyo, kwa maana kwamba wanamfahamu kiwango chake.
Na taarifa imenukuliwa kwamba Luis Jose Miquissone aliwahi kumzungumzia siku moja huyo mchezaji na kusema kuwa ni mzuri na kama Simba wakimpata anaweza kuwasaidia kwa kuwa anajua sana soka, lakini hawakuwa na mipango naye kwa wakati huo. Kwa hiyo wamekuja kutan, tayari giza limeshakwisha kuingia, mtu amesha saini mkataba kule Jangwani. Na chanzo cha kuaminika kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba, Ukonde mwenye uwezo wa kutumia vyema mguu wa kushoto pia, rekodi zinaonyesha kwamba kwa msimu huu kwenye kombe la shirikisho alikuwa amecheza mechi mbili, moja akicheza kwa dakika 90 na dakika 34 kwa mchezo wake wa pili. Lakini katika ligi kuu ya Msumbiji kiungo huyo amehusika kwenye mechi 4 wakishinda moja, mbili wakiwa wametoa sare na moja wakiwa wamepoteza. Na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Yanga imeeleza kuwa kufika mapema kwa kiungo huyo ilikuwa ni kwa lengo la kuweza kutaka kumtumia kwenye mashindano ya kombe la Kagame. Nafikiri tunaona, tunashuhudia kabla ya uongozi kuweza kubadili maamuzi yao. Ilikuwa ni kweli Jimmy yupo, na jambo ambalo limepelekea awahi ilikuwa ni kwa sababu ya kombe la Kagame, maana aliambiwa juu ya hilo na juu ya michuano akaridhia kucheza, ndio maana amekuja mapema, ila uongozi ukawa umebadili maamuzi kwa kuwa jina lake, lakini si peke yake, hata Makambo alipigiwa simu akawa amekubali, ila uongozi ulichoamua kwa Jimmy ndio ulichoamua kwa Makambo. Ndivyo ambavyo imeeleza taarifa kutokea pia ndani ya kikosi cha Yanga. Unamsubiria au wakati watu walikuwa wakimpigia hesabu, wengine wameshakwisha kuweza kumaliza kazi huku, au shughuli imemalizika mapema asubuhi. Hiyo mambo mengine yanaendelea. Usajili sasa hivi ndio kitu ambacho kinazungumzwa na kwa vitendo, sio tu kwa maneno. Kwa vitendo tunaona vilabu vinaendelea kuweza kuleta wachezaji wapya na kuendelea kuweza kuwatambulisha. Tutarajie kuona msimu ambao utakuwa bora zaidi kwa msimu mpya wa 21 22. Vilabu ushindani utakuwa ni wa hali ya juu kwa jinsi ambavyo timu zina sajili au kwa kile ambacho timu zimeweza kuweza kukifanya. Unasemaje kuhusiana na sajili ambazo zinaendelea hasa kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga? Unazipa blue tick au unaona Yanga kuna mahali wanakwama au wanarudia makosa yale yale ambayo walishawahi kuweza kuyafanya? Jiunge pia kwa kusubscribe, na mimi nakukumbusha kuweza kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi tu zitakufikia kila siku na kila wakati. Mwema.